Watu ambao wamekuwa wakifikiria tofauti. Mtazamo wako wewe?
Hamna, hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu bwana. Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakuta kwenye miezi ajali zinakuwa nyingi ukasema ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakuta kuna miezi mvua nyingi, kuna miezi maembe mengi, kuna miezi mbu wengi. Kwa hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Hilo huwezi kulibawabu. Ni mambo ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli ni kitu gani
Sababu kila siku watu wanakufa wengi, usiseme wasanii. Hata leo mbali ya dada yetu kuna wengine nao wamekufa. Kwa hiyo ni jambo la Mwenyezi Mungu.
na kutokana na mwigizaji ambaye amefanya vitu vingi kwenye tasnia, kwa kweli unahisi ni kitu gani ambacho akumbuka kwenye tasnia yetu ya filamu?
Hamna, ukisema hivyo utakuwa unabagua vitu vyote vya marehemu alivyovifanya kwenye tasnia yake, sawa, kwenye mambo yake ya Bongo Movie vyote ni vizuri. Hakuna kibaya. Huwezi kusema eti kile nilikuwa nakipenda, ina maana vingine hujavipenda, basi utakuwa mnafiki. Vyote alivyokuwa anafanya marehemu dada yetu ni vizuri kwenye Bongo Movie yake, hakuna kibaya.
Okay, kwa kweli ni filamu gani ambayo ulikuwa unaipenda kwake?
Filamu zote ni nzuri, hakuna frame mbaya, sio frame Mnasema nini frame? Frame nzuri.
Filamu.
Frame nzuri, zote ni nzuri. Ni movie. Huyu ananichanganya. Ah, si ndo asomi? Ni movie zake, si ndio? Wadogo zangu.
Sasa mjomba, juzi niliweza kutazama moja kati ya interview zako na ukawa unadai kwamba wewe haukubaliani na utaratibu wa watu kulipwa kwa mwezi, watu waweze kulipwa kwa siku.
Jua hapa tuko msibani, wanahabari tuko msibani hapa.
Sawa sawa. Ni labda pengine ulikuwa ni ujumbe kwa
Ngoja nikwambie, kwenye maisha hata wewe mwanahabari huwezi kulipwa kwa mwezi kwa sababu unahangaika, unafuata habari kama hapa tuko wote misibani. Sasa siku hizi zingine nauli unapata wapi? Unaishiji? Sijui unanielewa. Sijasema labda watu wafanyiwe hivyo, nimetoa kama vile wazo. Si unajua wenyewe wasomi mnasemaga na wazo la kizushi. Sawa. Wanahabari tunaweza tukasema wazo la kizushi nililitoa, yani kama agenda ambayo nimeona kama inaweza ikaendelea, kwa sababu huwezi kumlipa mtu mwisho wa mwezi wakati yule mtu ana familia, anakopa, anataka kuvaa, anataka kulipa umeme, analipa maji, analipa geto, bado vitu vidogo vidogo vya magetoni, mazulia nini. Kama ukija katika kampuni yetu Amal Carpet ya mazulia, lazima uchukue zulia nini. Yani geto lina vitu vingi. Hasa mshahara mwisho wa mwezi utakutosha? Hata nyewe wanahabari mnavyolipwa huko katika maofisi yenu, mataasisi, mwisho wa mwezi haukutoshi.
na nyie kwenye utaratibu wenu wa kampuni yenu hiyo ya mazulia na nini na utaratibu upi wa kulipa watu?
Katika kampuni yetu kubwa ya Amal Carpet tunawalipa watu kwa kila siku na wengine mwisho wa mwezi. Kwa hiyo wewe mwisho wa mwezi ndio ukaambiwa bwana, sawa mwisho wa mwezi ipo, lakini kila siku tukupe hichi ili upate kuendelea kuwa na mawazo mazuri, uwe na power ya kuamka ofisini, usiwe mvivu. Kwa hiyo mimi naomba jambo hili kwa wale matajiri mnaojiita wafanya biashara. Maana huwezi kumuita mtu tajiri. Kila mtu tajiri, hata wewe tajiri. Kwa wale wafanya biashara au wawekezaji, mnaomba muangalie kwenye malipo yenu kwa waajiri wenu. Msiwalipe kwa mwisho wa mwezi, mwalipe napo kwa kila siku. Mwisho wa mwezi ipo, lakini kuna agenda unamwekea hapa ya kila siku, anaishiji, anafanyeje mambo yake ya kinyumbani.
Na pia DOTTOMAGALI, kutokana na misiba ambayo inatokea hivi, tunaona kuna wasanii wengi wanakuwa kwenye beef tofauti tofauti, na kama hivi wasanii wanakufa bila taarifa, kifa hakina taarifa. Kwa kweli kama DOTTOMAGALI, una kipi cha kuambia wasanii ambao wana beef, ambao wanatofautiana?
Unajua kwenye maisha hutakiwi kumfundisha mtu maisha wala kumfuatilia mtu. Ni vitu vya kuangalia, unaendelea na shughuli zako. Huwezi kusema eti wewe usigombane, achana na yule. Tena wewe ushakuwa tena mshauri wa watu katika hii dunia. Haitakiwi. Kama watu walikosana nao watatafutana, wataelewana kama walivyokosana. Sio, unanielewa ndugu zangu? Unajua wenyewe mmesoma wanahabari. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu eti wewe ndio uelefa au wewe ndio uwe kila siku uwashauri watu. Sijui unanielewa? Kuna mwingine unamshauri labda ugomvi ndio ruka yake. Unaweza ukaona unaenda kumshauri anaanza na yeye kibao cha uso. Sijui unanielewa? Kwa hiyo muangalie sana nyinyi wasomi. Yaani kwenye dunia wewe kuwa 50-50. Jambo la mtu liache. Wale wale waliokozana watatafutana wenyewe utawakuta. Lakini ukisema wewe uingilie kati, baadaye utakuja kuonekana wewe mzee, wewe uzee wako unakuijia vibaya. Si unanielewa? Kwa hiyo tufanye jambo kwa wakati na ufanye jambo kabla hujalifanya uwaze kwanza, ili baadaye alileti matuta. Si umenielewa? Alileti mushkeli. Kwa hiyo hata hapa tulipo msibani inaweza ikatokea vurumaya, lakini huwezi kukimbilia eti wewe ndo acha acha. Kuna wale watu wenye nafasi zao watatokea wa busara bwana. Tena hata sogei anafanya, anasimama tu. Wewe mwenyewe ukimwona unaacha ugomvi.
Hauje kuona mambo ya mjini. Yaani utakuwa mkorofi sana, mbabe sana. Kwenye ugomvi watu wanakuamulia utaki, lakini kuna mtu akitokea hata asogei. Yaani atakuangalia tu. Wewe mwenyewe unaacha ugomvi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo
Kabla hujafika hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mwana FA alikuwa akizungumza, na miongoni mwa maneno ambayo ameweza kuzungumza ni pamoja na kuwa na mfuko wa wasanii waweze kupata kukopeshana mikopo, lakini pia mafao. Wanasema kwamba serikali iko inafanya mazungumzo na taasisi husika ili kusudi kwamba wasanii waweze kuwa na mafao. Sasa nini mtazamo wako wewe Dotto Magari katika hili?
yuko sahihi, yeye si ndo waziri wa michezo na yeye lazima atutetee sisi watu wa michezo. Kwa hiyo yuko sahihi, lazima tuwe na mfuko wetu tukopeshane misiba yani tunaenda kwenye mfuko tunajua nani kafiwa, basi fungu linatolewa kwenye mfuko wetu linapelekwa kwenye familia ya mfiwa, au sio bwana? Kwa hiyo ni tuko vizuri, ni sahihi kumueleza waziri, sababu yeye waziri ndio yuko kule kwenye taasisi. Basi ni jambo la heri. Au wewe mnaonaje hata nyinyi wana habari mkiwa na mfuko wenu?
Safi.
Ah, huyu kusikia mfuko wenu ka du. Yaani maneno yote hajacheka. Umeona, umeamini huyu eh? Umeamini huyu.
Napenda mifuko.
Wewe mwanahabari wewe, hebu fanya kazi uliyoifuata. Kusikia mfuko wa hela kacheka.
Kacheka kabla.
Ah, kweli hela umeamini eh?
Na
Kweli mtu si nyau, nimeamini. Wanahabari.
tumeona pia Diamond akiwa kwenye misiba ambayo imetokea hivi karibuni, sio mhudhuriaji mzuri sana. Unafikiri tatizo na Diamond Platnumz kuna nini?
Nani? Ah, mdogo wangu. Ndo hayo hayatakiwi kumsema mtu. Huwezi jua mtu yuko bize. Huwezi jua mtu anakwambia kazi zimembana. Huwezi jua mtu anauguliwa. Huwezi jua mtu kamkaje. Kweli jambo yeye mwenyewe sana aliona kwenye mitandao. Kwa hiyo una kuama akikumwambia mtu kama unamuataki kwa Kiingereza au unamsema. Yaani hivi vitu kwanza hata wewe mwanahabari sio vyako vya kufuatilia. Yeye mwenyewe ana uongozi wake, ana wasanii wake. Kwani wengine si wanakuja wasanii wake hao hawaji? Nyie wanahabari.
Anakuja.
Ah, nakuulizeni nyie wanahabari.
Wanakuja.
Sasa kwa hiyo wanapeleka ujumbe ule. Bwana nyati sijui faru uzulia.
Swala. Okay, Dotto Magari. Mama yetu ameacha watoto wawili. Happiness pamoja na mwenzie. Sasa labda pengine wewe ni kipi ambacho unaweza ukazungumza ama neno la kuwatia faraja watoto wa marehemu?
Faraja, sisi tupo wasanii, mataasisi yapo, nadhani wapo hapa wanasimamia huu msiba, basi mambo yataenda vizuri. Hutaki kuongea sana kama unaijua, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo wapo watu wafuatiliaji. Sawa, sisi tunachokuja tumjumuike, tuzike, tumpeleke dada yetu basi. Lakini kuna vitu vingine hivi wapo wenyewe wa kuwauliza. Haviko, si jukumu letu. Si jukumu letu kuhudhuria mazishini. Tumeonekana wasanii Dotto Magari, mainfluencer, basi tumeenda mazishini, tumezika, mazikoni tumerudi. Hilo. Lakini hivi vitu vingine sijui familia wapo wenyewe. Sawa na habari. Yaani mkijaribu kuwatafuta wenyewe. Sawa eh? Au nimekosea?
Haujakosea.
Mimi niulize tu Dotto tunaenda kuzika saa ngapi, na mimi nitauliza kwa muhusika. Yaani sijui unanielewa. Bwana Dotto Magari ipo lesa, tunaenda kuzika saa ngapi? Na mimi lazima nitaangalia nyuma muhusika kwa bwana tunaenda kuzika saa ngapi? Yaani na mimi lazima naye nimuulize mtu. Kwa hiyo hivi vitu vina wenyewe. Si kusema eti marehemu aliacha nini inakuwaje? Ah, sisi tumekuja kuzika. Hatujaja kubawabu maisha ya mtu. Sijui mmenielewa na habari. Kwa hiyo hapa tukazike. Lakini masuala sio aliacha nini, wapo wahusika. Sawa eh? Kwa hiyo wanahabari mngewatafuta wahusika, jamani marehemu aliacha hichi wapo. Mimi niulize tunazika saa ngapi? Au nimekosea wanahabari?
Hujakosea.
Na ndio maana nakupendeni, nyie si wasomi.
Cha mwisho kabisa labda.
Cha mwisho nakupendeni wanahabari. Sawa bwana. Mnatuinfluencer vizuri. Sawa bwana. Dunia inatuangalia kwa sababu yenu nyie. Basi nakupendeni sana wanahabari. Bila nyie dunia si isingetutambua. Au kuna lingine wanahabari?
Kuna lingine eti
Uliongelea hili hapa kwamba watu Watanzania wengi wamekuwa na tabia kwamba mtu akiwa hai wanakuwa hawamsifii, lakini akishafariki ndio sifa zinakuwa nyingi. Una lipi juu ya tabia hii?
Labda nikwambie wanahabari, ujue ndo hili tunarudi tena. Kuna watu msiba hautakiwi sifa, msiba hautakiwi porojo, msiba hauna ubabe, msiba hauna ufalume. Sawa? Kwa hiyo hili jambo la kuja kumuongelea marehemu alikuwa hivi haitakiwi. Yaani tujifunze, hasa si Waislamu. Huoni si Waislamu? Yaani haitakiwi. Wewe ukija zika mtu muongelee anapokuwa hai. Labda nikwambie ni nyie vichogo. Sawa, nyie vichogo, mzungumzie mtu anapokuwa hai.
Mtu akishachukuliwa na Mwenyezi Mungu ni kumwombea imani, kumwombea dua afike salama anakokwenda. Mimi naona hilo ndio litakuwa zaidi kuliko mtu akishaondoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe unaanza maneno sio alikuwa hivi, haitakiwi. Na ndo hapa nikakukataeni.
Yani kumzungumzia kwa namna ya kumsifia, yani kwamba bwana Doto alikuwa mtu sana, lakini ukiwa hai uambiwe hayo maneno anachomaanisha.
Na kwa nini umzungumzie? Haitakiwi vitu hivyo. Labda niseme kwa sababu ndo tabia yetu kwa sisi mwanadamu wote. Hata wewe naongea hapa, lakini mwenzio akiwa, sababu labda si ulimzoea, nayo hauwezi kuipinga kwa sababu nayo wewe umenizoea. Kwa hiyo lazima ukikaa unaniwaza hapa angekuwepo DOTTOMAGALI ingeenda hivi. Ni sawa, lakini jambo la kawaida halina ugumu wote. Sema kwa watu wengine wanavyolichukulia, kwa sababu unampenda na lazima umzungumzie kwa sababu bado hajakutoka, kakutoka labda kwa siku hizi mbili tatu. Kwa hiyo ni jambo la heri kumzungumzia, labda yale maneno nayo yanamfanya anaenda peponi, sio? Umenielewa eh? Sawa na habari. Kwa hiyo mimi naona hilo si la kulipinga hata sisi, kwa sababu mimi si chakalamu, labda mnaniona comrade. Kwa hiyo lazima mkikaa Brother Dotto, picha yangu ukiangalia hapa, Brother Dotto alikuwa anakula mishikaki hapa, Brother Dotto alikuwa anaomba hela. Sawa, mnanizungumzia kwa mema, hata kama niko amri kabuli. Au hilo halitapingwa kwa jamii, kwa sababu hata hapa lazima watu wazungumze sana, kwa sababu alikuwa mwanamichezo, mwanatasnia, mwanataasisi cha Mungu, mcheshi, na siku zote marehemu hasemwi kwa ubaya, anasemwa kwa uzuri. Nadhani ndio hilo.
Doto, baada ya Baba Levo na Mwijaku kutamba sana kwenda
Hapa tuko msibani, usinieleze hao watu fudenke.
Fudenge nani sasa hapa?
Bwana, nashukuru na kupendeni wanahabari.
Jomba, Fudenge nani sasa?
Mimi sitaki bwana. Unamuona huyu msomi. Hapa tunaeleza mambo ya msiba, tunazika saa ngapi? Yaani tena anataka kuchomeka.
Habari za kina Fudenge.
Anataka kuwapeleka watu mjini. Nitaje mimi DOTTOMAGALI, unauza magari mangapi? Ulaya unaenda lini na lini?
unaenda kuuliza unaenda Marekani lini baada ya Baba Levo na nani Mwijaku ameenda Marekani?
Uliona wenzio.
Usinitajia watu.
Wewe unaenda Marekani lini?
Hilo ndo liacha. Naenda kusoma.
Unakusomea nini?
Naenda kusoma kumbukumbu. Kumbukumbu zenu nyewe wanahabari na kuwa nazo mimi. Haki ya Mungu. Sasa kuna
Unaenda lini? Mpango ni lini unaondoka?
wewe utajua wewe si mwanahabari, nichungulie kwenye simu au simu yako unaangalia nafasi za kazi. Au simu zako wewe, chat yako unaangalia nafasi za kazi. Niangalie mimi DOTTOMAGALI kaka yako. Naenda kusoma, naenda kusomea kumbukumbu. Wanahabari wengi mnasahau matukio. Na hilo somo zito, ada yake unajua bei gani? Acha mchezo na kusoma. Ndio maana wasomi na kuheshimuni, wasomi hai, no some people day, no conclusion.
Shukrani.